Habari za saizi wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, leo tunajifunza kuhusu zao la bamia, zao ambalo hutumika kwa chakula. Zao hili limekuwa na soko kubwa sana kwa sababu pia inaonekana kuwa ni dawa. Bamia maarufu kama red finger Kiingereza au kisayansi inaitwa Abelmoschus esculentus, linatoka katika familia ya Malvaceae. Bamia hudumu kwa mwaka mmoja, lifespan yake ni mwaka mmoja. Uchamvushaji huchamvushwa kwa njia ya wadudu. Je, ukitaka kulima bamia inatakiwa ufanye nini? Twende sambamba na mimi nikupe maelekezo jinsi ya utayarishaji, upandaji mpaka uvunaji, magonjwa, wadudu wanaosumbua, soko na muda gani mzuri wa kulima bamia. Utayarishaji wa shamba. Andaa shamba liwe safi kabisa, kisha piga matuta umbali wa futi 1 kutoka tuta hadi tuta, au andaa viboksi maarufu kama vijaruba ili kusaidia katika umwagiliaji wa maji. Wengine hutumia kupiga matuta. Hakikisha tuta lako moja mpaka tuta lingine lina umbali wa futi 1, yaani asiwe mbali sana. Au wengine hutengeneza viboksi vikubwa maarufu kama vijaruba kwa wanaolima mpunga, nafikiri wanavifahamu, halafu bamia hupandwa ndani yake ili kusaidia katika umwagiliaji. Ukishaviandaa utachukua jembe lako, utapiga mashimo ambayo hayatakiwi yazame sana ndani, umbali wa futi 1 kila upande, yani maana yake kutoka mstari hadi mstari ni futi 1 na kutoka shimo hadi shimo ni futi 1. Hili ndivyo bamia la mgongo la kisasa linavyopandwa. Katika eneo la nusu eka unahitaji kilo 1.5. Katika eneo la eka moja utahitaji kilo 2 mpaka kilo 2.5 au kilo 3. Ukishachimba sasa itategemea ni muda gani unalima bamia lako. Kama ni wakati wa kiangazi na unatumia kilimo cha umwagiliaji, vile vishimo vyako hakikisha havizami sana chini, yani unachimba vishimo vya juu juu, utaweka mbegu zako na utamwagia maji kwa kutumia mashine kama unavyomwagia, alafu bamia zitaota kiurahisi kabisa, kwa sababu mbegu ya dukani ya kisasa haihitaji, sio nani, kiini chake sio kigumu sana, kwa hiyo utakavyoifikia chini itashindwa kuota. Unavyoiweka juu pale unavyomwagia kwa njia ya flooding, manake yale maji yenyewe yatakuja yatafikia viudongo kidogo na mmea wako utapata kuota vizuri. Usije ukajaribu kufikia miudongo, utafanya mimea yako ishindwe kuota. Na mbegu ya dukani huota baada ya siku 2 tu ama siku 3. Na mbegu nzuri ya kupanda ni ya dukani. Mbegu za dukani ziko nyingi, makampuni yako mengi, ni wewe mwenyewe kuchagua. Lakini kwa mimi niliyelima au ninayelima huwa natumia sana mbegu ya Royal. Mbegu ya Royal. Kwa hiyo katika eneo lako la nusu eka tumesema utahitaji kilo 1 ya mbegu, bamia hadi kilo 1.5. Kama ni masika ni heri uziloweke kabla ya kupanda, lakini kama utatumia njia ya umwagiliaji hamna muda wa kufanyaje, wa kupanda. Mashimo nimekwambia ni umbali wa futi 1 kila upande, kutoka kwenye mstari hadi mstari na kutoka shimo hadi shimo. Mbegu hizi kuota kama nilivyokuambia zitaota baada ya siku 2, na unavyopanda unaweza ukatumia mbolea ya DAP kwenye kupandia, itakusaidia mmea yako ikue haraka haraka baada ya kufanyaje, ya kuota. Na mbegu zitaota siku 2 mpaka siku ngapi? Mpaka siku 3. Swala lingine ni upigaji dawa. Kutoka mmea wako utakavyoota tu anza kupiga dawa, kwa sababu kuna wadudu kadhaa wanaweza wakatoboa kama utakuwa hujafanyaje, utapiga dawa. Piga dawa kila baada ya siku 7 kwa ajili ya kuua wadudu, kutokana na dawa utakavyopewa maelekezo kwenye hiyo dawa utakayoona wewe ninatumia. Lakini kwa mimi nakushauri utumie dawa ya Farmguard na dawa za ukungu. Na kama utatumia Farmguard maana yake utatumia cc 20 au mils 20. Mmea utakapoota umwagilie kila baada ya siku 3. Itategemeana na hali sasa ya ubichi. Siku 3 baada ya pale utakuwa unamwagilia labda kila wiki, kila wiki baada ya mmea kuwa umeshaota na umesimama umestahimili kabisa. Utamwagilia kila wiki moja. Uvunaji utavuna baada ya wiki 6 hadi 7, yani manake ili bamia toka unapopanda linakaa mwezi mmoja na nusu mpaka kuanza kuchuma, utaona linakuwa tayari. Na maji ni kila baada ya siku 3 mpaka ngapi? Mpaka wiki nimesema. Na bamia hili utakavyoanza kuchuma baada ya zile siku 6 utakuwa unapumzika siku 3 unachuma, yani siku 2 ya 3 unachuma. Kwa mfano leo ni Jumatatu, nitakaa Jumanne, Jumatano, Alhamisi nitachuma. Nikichuma Alhamisi nitakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nitachuma tena. Na kwenye eneo la eka moja Uhakika ni kutoa kuanzia debe 50 mpaka 60. Debe 50 mpaka 60 ni sawasawa na roba 5 mpaka 6. Mbolea si lazima kutumia kama ulishatumia mbolea ya kupandia, kwa sababu utakapotumia mbolea utafanya mabamia yako yakue haraka haraka, na yale yakikua na mbolea, kwa sababu inanenepesha, yakinenepa yanakuwa yanapoteza soko. Sokoni wanapenda bamia ziwe nyembamba, hawapendi bamia zinenepe. Na nakwambia kwa sababu mimi ninalima na pia ninafanya hiyo biashara hiyo naifanya. Na uvunaji huu utakapoanza kuvuna sasa, utavuna kila baada ya hizo siku mbili, itakuchukua miezi miwili tena mbele, miezi miwili, yani wiki 7 mpaka 8 kuchuma, kwa sababu hii michumo yake ipo kati ya 25 na 30 mpaka liishe, yani utachuma michumo 25. Sasa fikiria, kwa mfano unachuma kila mchumo mmoja unatoa debe ngapi? Tumesema 60. Kwa mfano ukauza kwa bei ya shilingi 5,000 kwa debe, debe 10 itakuwa ni 50,000, debe 60 itakuwa ni 300,000. Lakini usiende na hayo mahesabu kwa sababu bei haieleweki. Kuna wakati bamia tunauza hata shilingi 2,000, lakini utakavyouza pale, kila unavyochuma bamia utahitaji ununue dawa kwa ajili ya kulipiga bamia lako, utahitaji ununue petroli kwa ajili ya kumwagia bamia lako, nyasi zitaota, itahitaji utoe pesa waweke watu wasafishe shamba lako tena. Lakini haina maana kwamba hautapata hela. Hela utapata vizuri kama utazingatia maelezo mazuri, upandaji mzuri, utapata hela bila shida. Magonjwa yanayosumbua bamia yako kidogo mengi. Kuna ugonjwa unaitwa powdery mildew. Powdery mildew hii unakuwa kama ukungu juu ya majani. Juu ya majani kuna kaa kitu kama ukungu, na huu ni ugonjwa unaosababishwa na fangasi. Ili kuutibu unatumia dawa yoyote ile ambayo ni fungicide. Kuna ugonjwa mwingine wa kujikunja majani, huu nao ni virus disease. Lakini pia kuna utitiri huwa unaingiaga wakati mwingine, ndio huwa unafanyaje, unasababisha majani yanajikunja, sana sana ni utitiri mweusi. Kuna ugonjwa unaitwa leaf vein mosaic disease, yani mjani mmea unakuwa majani yale kama yanaonyesha ile mishipa yake, yani ile mirija kwenye majani, ile mishipa inakuwa inaonekana sana. Hii ni ugonjwa na dawa ni ile ile niliyokuambia, ukitumia Farmguard inasaidia kwa magonjwa mengi sana, kwa sababu leaf vein inasababishwa na wale nzi weupe. Wadudu wanaosumbua kwenye bamia kuna aphid, kuna funza, kuna panzi na kuna wadudu wengine wengine wengi. Wote hawa kama utatumia Farmguard ni vizuri, utaweza kuwamudu vizuri kabisa. Ushauri: ni vizuri kulima kati ya mwezi wa 4 na mwezi wa 8. Hapa ndo kidogo bamia linakuwa na soko. Miezi hii unaweza ukakuta linafika mpaka shilingi 10,000, 8,000, 7,000, elfu ngapi. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kulima. Lakini pia jambo la kujifunza ni kwamba familia ya bamia, bamia ina familia kama walivyo binadamu famili. Kuna magonjwa yale ya kulisi. Kwa hiyo familia ya bamia inaendana na mazao kama katani, kakao au kokoa na duriani. Hivyo basi magonjwa yanayoisumbua katani na kokoa ni yale yale sawa na yanayoisumbua bamia. Hivyo kama ulipanda kokoa karibu ukaona zinakusumbua magonjwa, usipande bamia karibu yake, kwa sababu magonjwa yataendelea kuambukiza. Ama la, kama ulipanda kokoa ukazikata, usije ukapanda bamia mwaka huo huo. Subiri mwaka, lima mazao mengine ili kufanya wale wadudu wafanyeje, wapotee. Nadhani kwa leo tuishie hapa. Asanteni sana.